Mwili wa Mukami Kimathi aliyekuwa mke wa mpiganaji wa Mau Mau Dedan Kimathi umezikwa hii leo katika eneo la Njabini katika kaunti ya Nyandarua, ambapo viongozi wa matabaka mbalimbali walijumuika ili kumpa Mukami Kimathi heshima za mwisho. Hapa viongozi hao haswa kutoka eneo la Nyandarua wakimtaka Raila Amolo Odinga na wandani wake kusitisha maandamano mara moja.
My appeal to the opposition leader, Raila Amolo Odinga, because you're here today, kindly let us give the president time, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yameahidiwa, na mimi ni msomi wa Biblia na nimesoma kuna ahadi nyingi sana katika Biblia ambazo Mungu ametuahidi, na ni Mungu wa mbinguni mweza yote, lakini pia yeye Mungu wetu hajatimiza yote, anatimiza pole pole.
Your Excellency Raila Odinga, tulikuwa na wewe bunge na kuomba na kusihi, wacha serikali ifanye kazi, usirudi kwa na kuomba tu na kusihi usirudi kwa barabara, serikali inatengenezwa. Asante.
Wakati huo huo, Raila Amolo Odinga katika hotuba yake aliitaka serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama ya maisha ambayo anataja kuwa inawahangaisha Wakenya wengi. Hata hivyo, Raila anasema yupo tayari kwa mazungumzo na Rais William Ruto kupitia bipartisan talk.
Tumesema tumetuma sasa watu wetu jopo kazi, yeye ameleta watu yake na tumeleta watu yangu, waongee wakielewana sawa sawa. Lakini saa ingine mimi naambia hiyo kweli, gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi.
Aidha, waziri mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alimtaka Raila Odinga kuachana na siasa na kufanya kazi na rafikiye ambaye ni Rais William Ruto.
Mimi nilisikia Mheshimiwa Raila akimuita Ruto, alimuita rafiki yangu. Ni kweli ni rafiki, na ukweli wa mambo, rafiki huyu sasa ndio amekuwa rais wa Kenya. Tuweke uchaguzi nyuma yetu, tuende mbele, tujenge taifa.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua naye hakuachwa nyuma, akimtaka Raila Amolo Odinga kuachana na mambo yaliyopita na kuzingatia ukweli, ambapo ni ukweli kwamba rais wa sasa ni William Samoei Ruto.
It is good for us to be truthful. Ukweli ni kwamba pia people must not live in denial. The truth of the matter is that hustler number one, William Samoei Ruto, is the president of Kenya and commander-in-chief of the defense forces. That is the truth. That is the truth. And his deputy is the son of Mau Mau, Riggy G. That is the truth. Let
Hata hivyo, Rais William Ruto alichukua nafasi hiyo na kusema kuwa serikali yake inafanya juu chini kuhakikisha kuwa inapunguza madeni na hata hivyo kupunguza kukopa zaidi.
Na pia nimepunguza pesa ambayo tumekuwa tukikopa. Mwaka huu nimeondoa bilioni 500 ambayo tungekopa, nikasema hatuendi barabara ya kukopa tena, kwa sababu mimi naelewa Wakenya wako na uzito.
Gabriel Simiyu, Balozi TV, Nyandarua.